Maisha yao Mungu hanaga namba. Yaani nafuata angekuwa namba 5, yani hana namba. Hebu muulize jirani yako, wewe kwako Mungu namba ngapi? Sahau vyote ila mweke Mungu namba 1 kwenye maisha yako. Ukitaka umuone Mungu, mweke namba 1. Wangapi wananielewa? Unajua wakati mimi naokoka sikutegemewa kama ningekuwa hivi. Wakati naokoka mimi nilikuwa 0.0. Lakini kilichonisaidia nikamweka Mungu namba 1. Kuokoka ni bure, ila kubarikiwa jitihada za mtu. Tunaweza hapa tukatubu leo watu 7, tukaongozwa sala ya toba watu 7 au 10. Hawa watu 7 kadiri wanavyomtafuta Mungu ndivyo Mungu anavyoonekana kwenye maisha ya mtu. Maana amesema hivi, nawapenda wale wanitafutao kwa bidii. Basi unaweza ukaokoka ukakaa hutumiki, hujitoi kwa Mungu, huna bidii. I say, kumuona Mungu ni ngumu sana. Hata ungeombewa maombi ya aina gani, hata ungewekewa mikono na askofu mkuu, hata ungeombewa na wahubiri wa Nigeria, Mungu ni wa kanuni. Mimi nimetembea na Mungu, nimemuona Mungu ni wa kanuni. Jamani, Yesu asifiwe. Kuombewa, hata wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanafanikiwa, wanatii maelekezo ya kipepo. Leo mimi namshukuru Mungu amenifikisha hii hatua. Kwa kweli kwangu ni muujiza kwangu. Wewe mtu nilikuwa house boy nyumba 8. Leo na mimi na drive, sio kuendesha, na drive. Unajua kuna kuendesha na kudrive. Maana kuendesha hata baisikeli unaendesha. Ila baisikeli hudrive, unaendesha. Ni nini? Neema ya Mungu. Haleluya. Leo nataka nikutajie vitu viwili tu. Viwili tu ambayo tunaanza nao 25 mwaka 2025. Jumbe wangu unasema mambo ya kuzingatia katika Ukristo. Hayo mambo yako mawili tu. Alafu tembea nayo huu mwaka utaniambia. Mambo mawili tu. Nimezungumza sana wiki hii kuhusu watu kumtumikia Mungu. Nimezungumza sana. Jamani, Yesu asifiwe. Nikatoa na mifano nikasema hivi, kuna watu leo hii wako duniani wamefanikiwa mafanikio makubwa. Kwa sababu gani? Wanaziheshimu madhabahu zao. Hii dunia ina madhabahu hizi, ya Mungu na ya shetani. Madhabahu yeyote kati ya hizi mbili ukizama nazo unafanikiwa. Madhabahu ya kipepo wote waliozama kule wamefanikiwa. Sisi madhabahu ya Mungu wetu hatujazama kwa undani. Nikasema hivi, si kila sadaka ambayo unamtolea Mungu inakubalika. Jamani, Yesu asifiwe. Nikatoa mfano Kain na Abili, wale watu wote walitoa. Wote walitoa. Unajua watu wanajiuliza hivi, najua Habili hakutoa, Kaini hakutoa. Kaini alitoa. Ila alitoa nini? Nikasema hivi, kitu chochote ambacho kwako wewe hakina thamani ukampelekea Mungu ni laana. Yaani kama kwako mwenyewe kimekosa thamani. Kimekosa thamani, alafu ukakileta kwenye madhabahu ya Mungu ni laana. Mungu anataka sadaka inayonena, inayouma. Wewe ukaniambia wiki nzima Mungu amekulinda, hujagongwa na bodaboda, hujafanya chochote, hujalazwa, hujazika wiki nzima, alafu sadaka ya Jumapili unakuja na 1000. Alafu na biashara unafanya, yamkini umeajiriwa. Alafu kuna mtu mwingine akikosa change labda 5,000, bora ale mihogo ili apate sadaka.
Tabora wapo. Mtu anakula mandazi haya. Yaani inauma kumtolea Mungu 5,000. Atanungunika wiki. Haiwezekani. Huwezi ukamwona Mungu. Na watu wengi wanafikiri labda sadaka ni wazo la mwanadamu. Sadaka sio wazo la askofu. Sadaka sio wazo la mchungaji. Sadaka ni wazo la Mungu. Watu wa kwanza duniani kutoa sadaka alikuwa Kaini na Abili. Na wakati wanatoa hapakuwepo na ujenzi wa kanisa. Wakati wanatoa hapakuwepo na mchungaji. Kwani wakati Kaini anatoa na Abili kulikuwa na mchungaji? Kulikuwa na ujenzi wa kanisa? Maana yake nini? Maana yake ulimwengu wa roho unataka sadaka, pasipo kujalisha upande wa Mungu au wa shetani. Ulimwengu wa roho. Jamani, Yesu asifiwe. Nani leo ana mic nisomee andiko langu la leo? Nimezoea kusomewa. Nataka tusome karibu sura nzima, lakini ni fupi ili tupate picha nzuri. Nitataja mambo mawili tu, mambo ya kuzingatia katika Ukristo. The book of Mabula, umeshajua Kiingereza wiki hii. The book of ngoja. The book of First King. Unaona? Alafu chapter, ngoja niangalie. Kikubwa uhai. Mfalme wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja anayeweza akasoma pasipo kuscratch.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana.
Hebu sema kwa neno la Bwana. Sema kwa neno la Bwana. Ukiona na kazia sehemu juu hapo nitazama kidogo. Hebu sema kwa neno la Bwana.
Kwa neno la Bwana. Akafika Betheli.
Akafika Betheli.
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu.
Mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu
Kwa neno la Bwana akasema,
kwa neno la Bwana akisema,
E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
sikiliza, wakati mfalme Yeroboamu, ule mtu wa Mungu, nabii wa Mungu, alipotabiria ile madhabahu ikapasuka, mfalme wa Betheli wa Israeli, sorry, akakasirika, akanyosha mkono, akasema nikamatieni.
Basi ule mkono wake alionyosha ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Sawa sawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Mfalme akasema, akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
Mkono ukarudishwa baada ya kuona huyu mtu, baada ya udhihirisho wa nguvu za Mungu kuonekana, mfalme wa Israeli ikabidi amheshimu ile mtumishi wa Mungu. Akasema, naomba msihi Mungu wako anirudishie mkono. Mkono ukarudishwa. Twende tu.
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe,
Akamwambia twende nyumbani kwangu.
nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana
Ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana. Kumbuka ujumbe unasema hivi, mambo Mambo ya kuzingatia. Huyu jamaa anazingatia alichoagizwa na Mungu. Ehe.
Kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli.
Hebu sema nabii moja mzee.
Nabii mmoja mzee.
Ehe.
Na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu,
Watoto wake wakaenda wakampa taarifa. Huyo nabii mzee kwenye tukio hakuwepo, ila watoto walikuwepo. Wakaenda wakamweleza yote yaliyofanyika. Ehe.
wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe
Akamwambia siwezi kurudi pamoja naye. Kwa nini? Anazingatia alichoagizwa na Mungu. Ehe.
wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo.
Lakini alisema uongo. Yule nabii alikuwa ni muongo jamani. Alisema uongo. Nabii mzee. Ehe.
Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
Sikiliza, baada ya kula, baada ya kunywa maji, roho ikamwijia yule nabii mzee. Maana huyu jamaa amepuuzia neno la Mungu, hajazingatia alichoagizwa. Nini kilitokea? Alimwambiaje?
Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, basi bali ulirudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako.
Ehe. Maiti yako haitaingia kaburi la baba yako. Yeye mwenyewe ndio amemdanganya, alafu anakwenda kumsababishia umauti. Ehe.
Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua.
Sikiliza, alipoondoka hakufika mbali, simba akamuua. Kaa tu, tuishi hapa. Tumshukuru Bwana. Our Father, we thank you. We give you glory. Thank you for your servant. I'm here. I need your power. Thank you for your people. Touch them. Bless them in the mighty name of Jesus. Amen. Usirefushe, utaumbuka. Hebu piga makofi kwa Yesu. Maanake kule mbeleni kile utaanza the. Hebu sema mambo ya kuzingatia. Jamani, kwenye maisha haya mimi nimeokoka mwaka 2003 nikiwa naishi kilabuni. Yaani mimi katika wahubiri wa kizazi hiki, mimi huwa nasemaga hivi, mimi sikuwa na sifa yeyote ya kuwa mhubiri. Mimi ni mhubiri wa viti maalum wa kuteuliwa. Sikuwa na sifa hata moja. Nenda pale Igunga pale kwa mchungaji Seti, uliza habari za Musa. Utaambiwa katika moja ya maajabu duniani na la Musa lipo. Nimeokoka pa kukaa sina. Siku ananiandikisha kwamba tukuandikishe tuwe tunakutembelea unakaa wapi.
Niliwajibu naishi kilabuni, mwe mnakuja mnanitembelea kilabuni. Ndipo mchungaji akamwambia mtu mmoja, naomba umchukue akae kwake. Wengine walinikataa. Ila akasema kwa sababu kuna chumba cha nje atakaa wiki kwa uangalizi. Unajua kuna sura zimebeba roho ya kibaka. Ukimwangalia huyu mtu ni kibaka huyu. Yesu anabadilisha, ila habadiliki, yeye anabadilisha. Lakini tangu nilipookoka mambo ambayo nimejifunza, ndio maana Mungu amenipa ujumbe kwenye Ukristo. Kuna mambo ya kuzingatia ili tukutane na Mungu. Maelekezo ya Mungu ndiyo ramani ya maisha yako. Maelekezo ya Mungu ndiyo ramani ya maisha yako, sio kitu kingine. Nenda kwenye Biblia soma, wote waliong'ara, wote waliofanikiwa walizingatia maelekezo ya Mungu. Kilichomfanya Mfalme Sauli anyang'anywe ufalme ni kutokuzingatia. Alafu kuna vitu mchungaji huwa ni vidogo, huwa tunavidharau. Mungu anaposema fanya hivi, huwa ni visheria tu amejiwekea, ni visheria tu. Ukivifanya umemfurahisha. Sasa angalia huyu nabii, kilichomuua nini? Hakuzingatia. Hakuzingatia. Nataka nizungumze kwa uchache. Mfalme Sauli tunamfahamu wote. Mungu amemchagua kwa shangwe, kwa gharama, anapakwa mafuta na Samueli. Roho wa Bwana anashuka, anatabiri katikati ya manabii, anaambiwa utageuzwa na utakuwa mtu mwingine. Mungu akampaka mafuta kupitia Samueli. Sauli akaanza ufalme kwa kishindo, lakini hakufika popote. Kwa nini? Mungu amempa maelekezo, nenda kwenye vita, utaua kila kitu, usiache. Hayo alikuwa ni maagizo angezingatia, lakini akapuuza, akalipuuzia neno. Ni watu wangapi leo makanisani tulionao ambao wamelipuuzia neno la Mungu, hawajazingatia, na umauti umewakuta kama nabii aliyeliwa na simba. Maana kilichomuua jamaa sio kitu kingine. Kumbuka, okay, acha nimuelezee kidogo jamaa. Kipindi cha ufalme ulipogawanyika kati ya Israeli na Yuda, mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa Yeroboam. Mfalme wa kwanza wa Yuda aliitwa Rehoboam. Haya mataifa baada ya kugawanyika, Yuda wakajitenga na Benjamin. Israeli makabila 10, na Dani, Naftali, Gadi, Asheri na wengine wakajitenga. Sasa kila mmoja, kila taifa kulikuwa na mfalme. Yeroboam ndiye mfalme wa kwanza wa Israeli baada ya ufalme kugawanyika. Rehoboam ndiye mfalme wa kwanza wa Israeli wa Yuda baada ya ufalme kugawanyika. Na mataifa haya kulikuwepo na manabii. Nabii Yeremia alikuwa nabii katika taifa la Yuda. Nabii Isaya alikuwa nabii kwenye taifa la Yuda. Nabii Elisha na Eliya walikuwa manabii katika Israeli. Siku moja mfalme Yeroboam akawa anafukiza madhabahu, manake walikuwa ni washirikina. Mungu alikasirika, ilibidi atume nabii kutoka Yuda kwamba kamwambie mfalme Yeroboam, madhabahu anayoitegemea itapasuka. Sikiliza, Biblia inasema nabii akaondoka kwa neno la Bwana. Alipofika akaambiwa hivi, utakapofanya yote, ishara zote, jambo la kuzingatia, moja, usile chakula kwa mtu, usinywe maji kwa mtu, wala usirudie njia uliyoiendea. Hayo yalikuwa ni maagizo angetakiwa azingatie. Hebu mwambie mwenzako, unazingatia mangapi kwa Mungu? Kuna vitu vidogo sana ambavyo wapendwa hatuvizingatii, ambavyo vimetupelekea kwenye matatizo. Ni vidogo sana sana, yaani ukiangalia havina hata maana saa nyingine, lakini because Bwana jamani, Yesu asifiwe. Ule nabii akaondoka, amefika, Biblia inasema hivi, akamkuta Yeroboam anaifukiza madhabahu, akapiga kelele akasema, ewe madhabahu, neno la Bwana linasema.
Atazaliwa katika Israeli, naye ataivunja madhabahu. Sikiliza, ile madhabahu ikapasuka. Mfalme alikasirika, akamnyoshia kidole nabii yule. Yule nabii alikuwa pamoja na Bwana. Wow, kidole, mkono ulikatika. Unajua ukishakuwa na Bwana hautatumia nguvu, wewe hautajipigania, ila mbingu zitakupigania. Ukishakuwa na Bwana hata wainuke juu yako hautahitaji kupigana nao. Jina la Yesu pekee litakupigania. Hata kama uko ofisini, watainuka maadui, wataenda Sumbawanga, wataenda Freemason, wataenda Gamboshi, wewe waende mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, uwepo wa Bwana utakutetea. Kinachotutetea sisi ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Uwepo wa Mungu ni jambo namba moja. Uwepo wa Mungu ukikuhama unakuwa Ichabod, hakuna vita utakayoshinda. Jeuri yangu MUSA Sheka kwenye uinjilisti, nimetembea mikoa ya kichawi, Lindi na Mtwara, ndiko nimemwona Mungu kwenye uchawi. Mchawi mmoja ananifuata anaambia hivi, nilihubiri mkutano pale mpakani mwa Msumbiji, mkutano mkubwa, nikatangaza wiki hii nimekuja kuhamisha wachawi, sina irizi. Kumbe nikaona mkutano mzima wakashika kichwa vichwa hivi, uwe wa Makonde, kwisha kwisha huyu jamaa. Kumbe mke wa mchawi yuko pale, mzee Roberto, jamaa ametoka Msumbiji, anaheshimika, anaabudiwa. Alikuwa tu ukimpa pesa mtu, hata kama yupo Kigoma wapi, radi inamuua. Mke wake nikaona akasimama, kaona mchungaji katuma mzee wa kanisa, mwambie asizungumzie wachawi. Akaja, unaambiwa usizungumzie wachawi. Nikapiga hesabu, huyu Yesu huyu nimemfuata, halafu nisizungumzie wachawi. Kama Yesu ni marehemu basi. Lakini nikakumbuka kazi ya masaa 3 pale Calvary, saa 6 mpaka saa 9. Mwanaume akasema imekwisha. Nikasema wallahi wala suri, siko tayari kumwabudu mchawi. Nikasema nimekuja kuhamisha wachawi Bwana, kumbe nimeyazua. Mchungaji amenikasirikia na mke wake. Tumeenda nyumbani, anaambia tulikwambia huu mji ni mbaya, shauri yako. Kesho asubuhi natengewa chai na mihogo, baiskeli hii hapa, vijana wawili. Odi, yule mhubiri yuko wapi? Huyu hapa. Mzee Roberto ametutuma, ehe, amekupa masaa 3 kamtake razi kulingana na ulivyolopoka jana, na amesema usipoenda watakupeleka kwenu ukiwa ndani ya jeneza. Nikasema leo acha watu washuhudie fainali hii, inaitwa ngao ya jamii. Na haiendi kwenye matuta. Tunaye simba wa kabila la Yuda aliyemeza mauti akacheua uzima. Aya, huyo Bwana ukishambeba, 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 huu jina la Yesu ukishalibeba na ukatembea nalo, hata kama kwenye ukoo hakuna aliyefanikiwa, utakuwa password ya familia wewe. Nikasema mmesemaje? Akaniambia mzee mchungaji, unaona, ila uzuri huyu jamaa ni mtu wa watu, nenda twende nikakusindikize. Nimwambia alipitiwa, mtu wa watu ni ndugu yetu yule, hana shida, twende. Nikasema Yesu kama alikufa akaoza kama mtume nani hii, yani mtume Paulo, hapo ndio nitaenda kumwomba msamaha. Ila kama alikufa akafufuka, nimekubali kuacha Common Wanzuki na Gongo kwa ajili yake. Unajua jamani, tumeacha vitu, yani duniani tukija kwa Yesu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavipenda tukaviacha. Mimi kwenye Wanzuki ulikuwa uniambii kitu. Wanzuki tu. Kila mtu na kitu chake hapa aliacha. Wengine Common, wengine Kangala. Lakini kwa sababu tukahesabu vyote kama takataka. Nikasema sasa sikilizeni, na mimi pale pale nikamwaga chai kwanza. Nikasema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, acha nikapambane huyu jamaa, najua uko juu yangu, umesema nitakuwa pamoja nawe na ishara zitafuatana na wao waaminio. Nikasema mnasemaje? Umepewa masaa 3, ukamtake lazi. Nikawajibu, mwambieni hivi yule mjinga, yule mhubiri amekupa nusu saa ukamtake lazi, na ukikataa kwenda utapelekwa kwenu Msumbiji ukiwa ndani ya jeneza. Huku niko sawa. Sasa liwalo ubaya ubwela. Nikasema wacha leo ijulikane. Elia akasema Bwana na ijulikane, ni Mungu wa Baali au ni Jehova Shama? Kuna wakati lazima Mungu ajulikane, na Mungu ajulikani kwa watu wachache. Mungu anataka ajulikane kwenye umati wa watu, ili watu waseme Yesu ni Bwana. Wakapanda baiskeli na mimi nikaondoka, niko nyuma yao. Wanafika wanaingia kwa mganga, nami naingia. Alikuwa amepiga fence ya mabua. Nikakuta watu kama sita, watu kama zaidi ya 20 wako wamekaa, wamepanga foleni, wanaaguliwa. We! Unajua ushuhuda kusikiliza raha ile yasikukute. Na huwezi ukatengeneza ushuhuda kama hujala gharama. Yeyote mwenye ushuhuda alikula gharama. Manake alitayarisha kifo, yani mauti. Wanafikiri Mungu wa Danieli kwenye simba ungeweza wewe? Mungu wa Ayubu, jipu tu moja kanisani wiki hauji. Ile jipu hili na lipo kwenye kisigino. Hivi nilikuwa nazungumzia nini? Kwa mganga. Na mimi nina majaribu. Alikuwa yuko ndani anaagua. Nilipokanyaga tu uwepo wangu, roho ya utambuzi kamwambia kuna mtu amevamia sio wa kawaida. Mganga akatoka. Alivyotoka amejifunga nguo nyeusi, shati hana, alafu ana pete vidole vyote. Vyote, kila kidole kina pete. Alafu pete ni ngozi za wanyama. Akaniangalia mimi nikamwangalia, niko nimetulia tu. Akaniuliza, wewe ni nani na umeishia nini? Nikamjibu, mimi ni captain katika jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha mizinga BM21. Hiyo ndio raha ya kuwa na Yesu. Kuokoka hatujakurupuka, tuko mahali sahihi. Ndio maana kanisani hapa hatuji kwa ajili ya mtoko, tunakuja kukutana na aliyetuumba, tunakuja kukutana na aliyebeba kesho yetu. Ndio maana ibada siku zote usizoee ibada. Kila siku unapokuja kanisani, njoo kivingine kwamba Mungu niliyemwona jana leo ni wa tofauti. Anaweza mchungaji akavaa suti ile ile, lakini leo kapakwa mafuta mengine. Anaweza akavaa kiatu kile kile alichovaa Jumapili, lakini sio wa Jumapili, leo ana mafuta mengine. Sikiliza, huyu jamaa akafika kwa mfalme mwingine. Sasa simalizie ushuhuda, ibada ya pili nitamalizia. Sikiliza, anafika kwa mfalme, anafika mfalme anasema nikamatieni. Alivyotabiri kwa neno la Bwana, alivyotabiri mkono ulikatika. Ndipo akaona huyu nabii sio wa kawaida, akanyenyekea. Watu hawatakunyenyekea kwa sababu wakimwona Mungu wako ndipo wataamini. Baadaye akasema naomba Mungu basi anirudishie mkono. Akarudishiwa mkono. Akamwambia hivi, twende basi ukajiburudishe kwangu, ukale ukanywe. Nabii akasema ujaponipa kila kitu sitakubali, maanake nimeonywa, nimeambiwa na Mungu nisile chakula kwa mtu, nisinywe maji na nisirudie njia niliyoiendea. Hapo anatii maagizo au maelekezo ya Mungu. Kwenye maisha wapendwa, Mungu akisema kitu hata kama ni kidogo, zingatia. Unajua Sauli kilichomuondoa ni kidogo sana, na nia yake yamkini ilikuwa nzuri tu. Nia yake yeye, nia yake ilikuwa kwamba achukue akamtolee Bwana nini? Zabihu. Lakini je, Mungu ameagiza? Baadaye akaondoka. Alipoondoka kwenye ule mji kulikuwepo na nabii mzee. Nabii mzee akuwepo kwenye tukio, watoto wake wakampasha habari.
Kawaambia amepitia wapi? Wakamwonyesha, akatandika punda, akampata njiani amepumzika. Akamwambia wewe ndio nabii? Ndio. Mungu ameniambia twende ukale chakula kwangu. Akawa na msimamo ule ule, akasema nimezuiwa na Mungu. Akasema hivi, mimi ni nabii kama wewe. Hapo ndipo alipomshindia. Mimi nami ni nabii kama wewe. Ule jamaa baadaye akashawishiwa, sikiliza, akaenda. Alipokula chakula, yule nabii mzee, roho ikashuka, akamwambia kwa sababu hukuzingatia maelekezo ya Mungu, si maiti yako haitaingia kwenye kaburi la baba yako. Shetani yuko hivi. Shetani lengo lake huwa anaanza kwa nia njema lakini anamalizia kwa, hakuna mtu ambaye amesaidiwa na shetani alafu asiishie mabaya. Hayupo. Hayupo. Shetani atajifanya na kusaidia. Sijui siuende tu kwa mganga, angalia mama fulani mtoto wake alikuwaga asikii. Si hapo tu hapo ibada kuli hapo. Na leo si unaona mtoto wake anasikia, nenda ishi. Kwani wanajua wachungaji na wewe? Jiingize uone. Ndio kuna watu leo wako makanisani bado wanatambika. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii alipoondoka simba akamula. Historia yake ikaishi hapo. Nini kilimuua? Kutokuzingatia. Sasa niyataje mambo mawili ya kuzingatia. Na yale mambo mawili yana vipengele kama vitatu vitatu. Jambo la kwanza la kuzingatia, neno la Mungu. Aya. Hebu sema the word of God. Mzee Mabula sema the word of God. Unajua Mabula hapo tukiwa hapa ni kanisani tunamwabudu Mungu na tuition pia. Jamani, unajua kuokoka raha je? Mimi leo naongea hata Kiingereza cha mchongo mchongo, ukoo mzima hakuna hivi. Nisingeokoka. Kuna wakati waga kinashuka, kinanyoka kama watu wa 10, alafu kinakata pa. Nasema kikubwa uhai. Hebu sema neno la Mungu. Kwenye maisha ya Ukristo, jambo la kwanza la kuzingatia ni neno la Mungu. Huwa nasema hivi, kabla ya mambo yote, kabla ya unabii, kabla ya Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza cha kuangalia neno linasemaje. Na nielewa eh? Na nielewa eh? Kuna mtu anakuambia hivi, Bwana kuna bia hapo zimetengwa, lakini ngoja nimuulize Roho. Kabla ya Roho neno linasemaje? Neno la Mungu kwenye maisha yetu ndio jambo la kwanza. Biblia inasema akatoka nabii kwa neno la Mungu. Tunazingatia neno la Bwana. Unapookoka zingatia neno la Bwana kwenye maisha yako linasemaje. Leo kuna watu wameokoka, ukweli kabisa, wanaongozwa na hisia, hawaongozwi na neno. Wanasemaga wazungu, we are guided by the word of God and the Holy Spirit. Tunaongozwa na neno la Mungu. Sauli alipuuza neno. Huyu nabii kabla hajalipuuzia neno, Mungu alikuwa pamoja naye. Alipolipuuzia neno, Bwana akamwacha. Ni neno la Mungu umelipuuzia. Jiulize tu, ni neno la Mungu kwa kiasi gani umelipuuzia? Maana kilichomuua nabii ni kulipuuzia neno. Mkristo ukishakuwa na neno la Mungu kwenye maisha yako, hata jaribu lingekuja kubwa sana, utaangalia neno la Bwana. Utaangalia neno la Bwana. Ndio maana nilikwambia hivi, siku moja kuna mzee wangu wa kanisa alikuwa anaomba, anatumia neno, afu kashika mic. Baba tunakushukuru, tunakushukuru. Yeye ndio tena nakumbuka ilikuwa ni maombi ya siku 21 haya. Tunakushukuru Bwana, maana imeandikwa yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo. Nisema imeandikwa wapi? Yaani kuna watu neno hawana na wameokoka. Huwezi kama huna neno na umeokoka, neno huna, hufiki popote. Maana majaribu tunayashinda kwa neno la Bwana. Ukiona mtu ana changamoto Anaugua, ni mgonjwa, ukiona hajaenda kwa waganga wa kienyeji, ujue yule mtu ana neno, anajua neno linasemaje. Kilichomfanya Ayubu ashinde jaribu, neno la Mungu. Kilichomfanya Shadraka, Meshaki, Abednego wasiabudu sanamu, walijua ya kwamba imeandikwa Mungu wa kuabudiwa ni Mungu pekee. Lazima jambo la kwanza la kuzingatia kwenye maisha ya Ukristo ni neno la Mungu. Neno la Mungu limesema. Linasemaje juu ya maisha yako? Linasemaje juu ya Ukristo? Neno la Mungu linasemaje? Kuna watu unakuta mtu unasema kwamba mimi nimeokoka, lakini anaamini vitu vya ajabu. Anaongozwa na nabii mmoja wa kwenye mtandao. Wako watu wa namna hiyo. Kuna watu wanaongozwa na manabii kwenye mitandao. Kuna mtu mmoja niseme Mungu alimbariki. Akawa na mali nzuri nyingi tu, ameokoka vizuri. Baadaye akakutana na nabii kwenye mtandao. Nabii akamwambia, wewe unatoa zaka kwangu. Kanisani kutoa zaka akaacha. Alikuwa na gari ya Prado. Akamwambia Mungu amemsemesha mpe nabii. Mke wake anakwenda kwa mchungaji wake analia, mchungaji, mali zinaisha kwa nabii. Hii nimeona mwenyewe. Huyu mtu alikuwa hana neno. Maana si kila sadaka unatoa kila mahali. Ukiona mtu kuna watu mnajua kuvaa. Yaani mtu akivaa akitoka utamsifia, ila kichwani neno hana. Bora ukose mavazi uwe na neno. Sisi irizi yetu ni neno. Hata shetani alishindwa na Yesu kwa neno. Hatushindi majaribu. Mimi nakwambia hivi, nimepita changamoto, nimekuwa houseboy nyumba 8 wakati namwabudu Mungu. Nimeanza kuchumbia wachumba hawanitaki mpaka wanafika 8. Ningekuwa sina neno, manake sauti zilikuja nyingi. Kwani Musa ni huyu tu? Kwani hata kilabuni wanawake wapo? Lakini neno linasemaje? Huwezi ukashinda majaribu. Mtu mwenye neno hata asikilize sauti ya mitandao, hasikii dunia inasemaje, hasikii TV imesemaje, yeye anaangalia Mungu amesemaje. Maana madaktari wanasema, maprofesa wanasema, lakini na Mungu naye amesema. Anatembea na kile ambacho amekisema Mungu. Moja, mazingira yanasema, watu wanasema, serikali inaweza ikatangaza, lakini Mungu naye amesema. Ndio maana mtu mwenye neno inaweza ikatangazwa habari kwamba jamani, mwezi wa tatu unakuja ugonjwa, inainuka korona, watakufa watu. Lakini mtu mwenye neno atasema, Biblia inasema hata tauni haitakaribia hema yangu. Wow! Kuna nabii mmoja ametangaza juzi, nabii mmoja eti mwezi wa 4 sijui nini imetokea, nimesahau tulichokitangaza. Naye ametangaza. Wangapi walisikia unabii kwenye mtandao? Sikiliza. Mazingira yanasema, watu wanasema. Unaweza ukaugua ugonjwa, watu wakasema huu ugonjwa ulimuua fulani. Sawa, neno linasemaje? Mimi ndiye Mungu nikuponyaye. Wanaweza wakasema mwaka huu mvua haitanyesha, kutakuwa na njaa nchi nzima. Aliyeshika neno anasemaje? Wao, imeandikwa miaka ya njaa nitakushibisha. Unaweza ukatangaza kwamba hii gari ikipata ajali mtakufa wote. Mtu mwenye neno haogopi, atasema imeandikwa, japo watu 1000 wataanguka mkono wa kulia na wa kushoto, hata hivyo hayatakupata wewe, kwa macho yako utayatazama. Tunaongozwa na neno. 2025, zingatia neno la Bwana. Mungu kipindi kile anawaongoza wana wa Israeli kutoka Misri, alikuwa anampa Musa neno. Musa anawapa makutano, alafu wanatii, wanaongozwa, safari inaendelea. Leo Musa wako ndio huyu hapa. Huyu ndiye Maelekezo na Mungu. Atakachokisema hapa usikipuuzie, zingatia. Maana kuna watu ni wachambuzi. Okay, nina vitu kama viwili hivi. Kwa nini tuzingatie neno? Why tuzingatie the word of God? Jambo la kwanza, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tunazingatia neno kwa sababu neno la Mungu ni Mungu. Aya. Unajua kuna watu wanafikiri hivi, kuna Mungu afu kuna neno. Kwa mujibu wa Yohana 1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuwa naye Mungu alikuwa. Kuna mtu yuko tayari amefunga siku 20 labda au siku 7, anapiga magoti, anakuja hapa na inama, anasema hivi, nataka nitulie, utulivu, nisikie Mungu anasemaje. Baba sema nami. Anatulia, sema nami Baba. Mungu kama tu kilichoandikwa hujakitii na ukielewi, utaelewa sauti. Asante Bwana, umenisaidia mchungaji. Mungu, ndani ya neno kuna sauti ya Mungu. Yule jamaa anatoka Yuda kwa neno la Bwana. Neno la Bwana anamwambia hivi, zingatia: moja, usile kwa mtu; pili, usirudie nje. Yeye akala kwa mtu akafa. Leo kuna Wakristo wengine tumezika au tumewapoteza au watu tumefilisika au tuna magonjwa kwa sababu ya kutokuzingatia vitu vidogo sana. Ndio maana nimekuja hii semina, nimemwambia Mungu hivi. Tena ujumbe nimepewa usiku huu. Nilikuwa nimeandaa kitabu cha Esther, ilikuwa ni Esther. Nimeamka saa ngapi nikaanza kusoma hii habari. Nikaambiwa Bwana, wape watu mambo ya kuzingatia. Hii 25 wapendwa, tusidanganyane. Unajua kuna kila makanisa mengine kila mwaka ni kudanganywa tu. Mwaka huu unaenda Marekani, unaenda Dubai, uende Marekani mabula ndugu huna. To do what? What? Na wewe amen, amen, alafu uzingatii. Bora tu uende kwa mganga wa kienyeji. Mimi Musa Sheka nataka Mungu anipe maelekezo. Wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na wingu. Wingu likipiga kambi, wanapiga kambi. Kama ni wiki, wiki. Kama ni mwezi, mwezi. Na likinyanyuka hakuna mjadala. Hata kama ulikuwa unaunga maharage, mnayaacha, mnaondoka. Tunazingatia neno kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Huwezi kumtenganisha Mungu na neno. Kwa hiyo kilichoandikwa ni Mungu amesema. Aliyesema toeni zaka ni Mungu. Alafu wewe utoe zaka. Alafu unakuja hapa, nisikie Mungu unasema, sema nami. Zaka unatoa. Aliyesema usizini nani? Si Mungu. Jamani, unajua neno ndio maana mchungaji, mimi kanisa langu sijalijenga kwa vitu fulani, nimelijenga kwa vitu hivi. Nimelijenga kwa neno na maombi, sio kwa neno, sio kwa maombezi. Japo naombeaga watu, ila msingi mkubwa ni maombi. Kila mshirika awe na neno, awe anaomba. That is good foundation. Leo kuna makanisa, kuna mchungaji mmoja rafiki yangu sana, alikuwa anatumia nguvu nyingi kuombea washiriki na alijaza watu, kuwafundisha hakuna. Yaani kipande kadogo tu akisoma Biblia. Yesu akaingia kwenye sinagogi, akamkuta mwanamke mmoja mkono umepinda, akamwambia mkono nyoka, mkono ukanyoka, nafunika. Leo ndoa inanyoka, leo biashara inanyoka, kila kitu kinanyoka, kila kitu ni anawaombea watu. Baada ya miaka miwili watu wakaanza kusambaa, akaanza moja. Mimi nakufundisha hapa kwa nini mkono ulinyoka. Kwa nini Yesu akasema mkono? Unajua uzuri wa mwalimu Kujua kwa nini. Mimi sio mwalimu, ni mwinjilisti, lakini kwa sababu nina kanisa na lazima tu niwe na chembe chembe za kiwalimu. Kristo ukiokoka, jambo la kwanza zingatia neno. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Vitu vya kuzingatia. Jambo la pili, kwa nini tuzingatie, au kipengele cha pili, kwa nini tuzingatie neno? Ngoja nisome. Hii nilikuwa nimeimeza, nyingine nimesahau. Ngoja niangalie. Naangalia, sio naangalizia, naangalia. Kuna kuangalizia na kuangalia. Why to get nini neno la Mungu? Hivyo hivyo. Neno la Mungu neno ni Mungu mwenyewe. Jamani, Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linatupa ujasiri. Yaani tunazingatia neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu linatupa ujasiri. Haleluya. Jamani, Yesu, sema amina basi. Kwa nini huyu jamaa? Ndio maana mimi sasa kilichonipa ujasiri kwa mganga wa kienyeji ni neno la Mungu. Na huyu jamaa nabii kijana huyu, wakati hajaliarifu neno alikuwa na ujasiri. Ndio maana aliweza kumkabili mfalme na mkono likatika. Kabla hajalipuuzia neno alikuwa na ujasiri. Mtu mwenye neno la Mungu ni jasiri, anaweza hata akamshuhudia mfanyakazi mwenzake, hata akamshuhudia mchawi, hata akaenda kushuhudia kwa mganga. Kitu gani kinampa ujasiri? Ni neno la Mungu aliye hai. Kilichompa Daudi ujasiri ni neno la Bwana. Anamwambia Goliathi, unaniijia kwa upanga, unaniijia kwa mkuki, mimi nakuishia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Sikiliza, mtu yeyote ambaye hana neno hana ujasiri. Fuatilia. Kuna watu leo mmeokoka, mnafanya kazi maofisini, hawajui kama mmeokoka, ile wanakujua ni Mkristo. Nisikilize. Kwa nini mimi mke wangu sasa hivi pale Tabora wanamfahamu Tabora nzima sasa hivi kwamba mama mchungaji. Huyo mama acha. Mungu alimuinua tu ghafla akawa mkuu wa mashtaka sasa hivi. Ndio mkuu wa mashtaka mkoa. Na ilikuwa leo aje, jana alikuwa aje. Lakini kwa sababu nje ya uwezo wake, nitamani mje mfahamu angalau, mje muone kwamba alinihurumia. Unajua mimi huwa ni mwazi. Mimi huwa ni mwazi. Alafu unacheka tu bure. Yaani kwenye ndoa ukiangalia wanandoa unajua tu nani alimhurumia mwenzake, unajua tu. Ila mimi nilihurumiwa mimi. Na usianze kuangalia watu. Jamani, Yesu asifiwe. Yule mama pale ofisini watu wanakuja kwa ushauri wa kisheria, anawahubiria na injili. Wengi amewaleta kanisani. Kwa nini? Ana neno. Neno linampa ujasiri. Mimi zamani wakati nasafiri kwa basi, nilikuwa siwezi kufika Tabora, Dar es Salaam, Mwanza sijasimama kuhubiri injili. Never. Nini? Neno la Mungu. Huyu jamaa wakati hajaliarifu neno, hajalipuuzia neno, alikuwa na ujasiri. Alipolipuuzia neno, ujasiri ukaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kitu ambacho kilinifanya nimwambie yule mganga kwamba umenipa masaa 3, mimi nakupa nusu saa, ni neno. Neno likanipa ujasiri. Mchungaji wakati anatoka Dar es Salaam kuja hapa Shinyanga, kilichompa ujasiri ni neno la Bwana kwamba nitakuwa na wewe popote. Neno la Bwana ukilisoma, hata ungetupwa jangwani utastawi. Neno, kama huna neno utaangalia mazingira, utaangalia watu wanaokuzunguka, utaangalia ukoo wako, but sisi ambao tuna neno hatuangalii mazingira. Tunaangalia Mungu anasemaje. Ugonjwa ukinipata naangalia neno linasemaje. Ujasiri. Neno la Mungu linatupa ujasiri. Jambo la tatu au kipengele cha tatu. Ngoja nikaangalie. Hebu sema ujasiri. Sema ujasiri.
Jamani, Bwana apewe sifa. Si nimefika wapi? Neno la Mungu linatupa yes, ujasiri. Namba 3. Kwa nini tuzingatie neno? Neno la Mungu linatufanya tusiwe wa kawaida. Neno la Mungu linatufanya tusiwe wa kawaida. Huyu nabii alipokuwa amezingatia neno hakuwa wa kawaida. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu jamani, sisi ukiondoa neno ni wa kawaida mno. Mimi Musa Sheka ni wa kawaida mno. Yaani ukitoa neno nikabaki na nilivyozaliwa, nikabaki na nani yangu na CV zangu, mimi ni wa kawaida mno. Lakini ninapokuwa na neno la Mungu, si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Kwa hiyo neno la Mungu, unapozingatia neno, neno linatufanya tusiwe wa kawaida. Watu wakikuangalia wewe hawakuoni wewe ndani yako, wanamuona Mungu ndani yako. Ndio maana Yesu alimuuliza, tuonyeshe Baba. Aliwajibuje? Mtu akiniona mimi amemwona Baba. Maanake Yesu alikuwa na neno, hakuwa wa kawaida. Ndio maana nakupa huu ujumbe wa 2025, mambo ya kuzingatia. Ukitaka umuone Mungu, wewe tu zingatia. Zingatia sauti ya Mungu inayopitia kwa kuhani. Alafu mambo ya kiroho hayataki ujuaji, hayatakagi. Na madhabahu huwa haiojiwi. Maana kuna mtu akitoa 10,000 ataifuatilia imefanya kazi gani. Madhabahu haiojiwi. Neno la Mungu linatufanya tusiwe wa kawaida. Mabula, yaani mimi bila neno ni wa kawaida sana. Lakini leo kwa sababu nina neno ndio maana mmeniita. Hivi mchungaji nafikiri kuna wahubiri wangapi Tanzania hii? Kwa taarifa yako wachungaji wa TAG tupo 13,000. Sasa 13 toa moja, wangapi wanabaki? Yaani sio 13,000. 13,000. Sasa mimi huwa najivunia kitu kimoja. Kwenye 13,000 bado kila mwaka nahubiri kwa askofu mkuu. Hiyo tunasema kwa alhamdulillah inshallah. Kati ya wachungaji 13,000 bado naalikwa makanisa ya watu 2,000. Nini? Neno la Bwana. Hawanialiki Musa Sheka, wanaalika, wananiangalia mimi, wanaona kuna kitu ndani yangu ambacho kitawasaidia. Maana kuna wahubiri wengine ukimsikia neno hana ila kelele. Jamani, Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Neno la Bwana tunazingatia kwa sababu neno linatufanya tusiwe wa kawaida. Yule nabii kabla hajaliarifu neno hakuwa wa kawaida. Hakuwa wa kawaida. Ndio maana mfalme alipomfuata akakutana na Mungu, akakatika mkono, maana sio wa kawaida. Hebu sema mimi sio wa kawaida. Sema tena. Yaani kama unafanya kazi ofisini, wewe sio wa kawaida. Ndio maana watu wa Mungu mnisikilize, unapookoka ndani yako anaingia Yesu anaishi. Ndio maana nilikwambia hivi, unapookoka unabadilishwa, wewe unakuwa mtu mwingine. Ukoo wako na wewe mtabaki mnafanana masikio na pua, lakini wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu mwingine, sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Zingatia neno. Bila neno wewe ni wa kawaida sana, utalogeka. Haleluya. Jamani, haleluya. Wewe sio wa kawaida. Jambo la pili la kuzingatia na la mwisho, andika hivi: kuwa na msimamo. Tuonyeshe msimamo kwenye maisha haya 2025, kuwa na msimamo. Jamani, amina. Kuwa na kilichomuua ndugu yetu, tukifika mbinguni tumtafute, ni kukosa msimamo. Angekuwa na msimamo hangekufa. Maana mfalme alimwambia twende ukale chakula. Pale alionyesha msimamo. Akaja nabii mzee akamweleza maneno yale yale aliyoambiwa na mfalme, akakosa msimamo. Kwenye maisha, kinachofanya mtu ashinde Amshinde shetani, apige hatua, ni msimamo. Kuna watu hawanaga msimamo. Kilichomuua huyo ndugu ni kukosa msimamo. Angeonyesha msimamo tu, hangekufa. Ni watu wangapi sasa ambavyo kutokuwa na msimamo? Msimamo utaponya maisha yako. Jamani, Yesu asifiwe. Binti, kuwa na msimamo. Vijana, kuweni na msimamo kwamba nimeokoka, sitakwenda kwa waganga, hata kama wamenikalisha kikao, waseme tutumie hela matambiko, wamealika matambiko nyumbani. Onyesha msimamo, waambie hamtakula hela yangu wala hamtaona unyayo wangu, nimeokoka. Onyesha msimamo. Kuna watu walipookoka kwa sababu ya mila na desturi, waliambiwa kwenye ukoo wao, mwezi wa kwanza tuna matambiko. Akajibu, mimi nimeokoka. Akaambiwa tunakutenga. Matokeo yanaishia tu, unajua Mabula, sio vizuri kukosana na ndugu. Anakosa msimamo. Na akitambika tu, kwisha habari yako. Kwenye maisha ni msimamo. Huyu jamaa angeonyesha msimamo hangekufa, ila alikosa msimamo. Hey. Kipengele cha kwanza, why? Tuwe na msimamo. Msimamo Kiingereza stand up. Au nini? Kwa nini tuwe na msimamo? Jamani, Bwana apewe sifa. Mgeukie mwenzako mwambie onyesha msimamo. Kwenye maisha wapendwa, narudia, onyesha msimamo. Mimi leo mnaniona hivi jamani, nilionyesha msimamo. Nimeuza matembele miaka hii miwili, ila nilikuwa na msimamo. Shauri yako. Msimamo. Kwa nini tuonyeshe msimamo? Ili tumheshimishe Mungu tuliye naye. Msimamo unafanya tumheshimishe Mungu tuliye naye. Haya. Andika. Msimamo unafanya tumheshimishe Mungu tuliye naye. Karabushaka. Jamani, nimeshamaliza kuandika au bado? Maana mtu mwingine anaandika kama barua muda mrefu. Nataka ukiandika alafu hata unisikilize sasa. Kwa nini tuonyeshe msimamo? Msimamo unafanya tumheshimishe Mungu tuliye naye. Kwa nini? Shadraka, Meshaki, Abednego walipoonyesha msimamo, Mungu wao aliheshimika. Ni watu wangapi ambao Mungu wao amedharauliwa kwa kutokuonyesha msimamo?
Inafika wakati mfalme Nebukadneza anatangaza, anasema mtakaposikia zeze, zomari, redio na sabufa, wote muiname.
Dunia nzima waliinama. Vijana watatu wakasema hatuko tayari. Yaani kuna watu nyie.
Danieli amefika tu Babeli, jambo la kwanza anakutana na posho ya mfalme. Wao na Meshaki wakakaa wakasema, jamani, tuwe na msimamo, bora tule mtama na maji.
Wakaweka msimamo. Leo kuna mambo yamekupata kwa sababu huna msimamo wewe. Muda wangu nakimbia, Mungu wangu. Ngoja nimalize zingine, nikatize point zingine. Nitakuja kumalizia mwaka mwingine nikija. Jamani, wangapi wanatamani nirudi hata kwa unafiki?
Tunaonyesha msimamo kwa sababu Mungu tuliye naye anaheshimika. Sikiliza, Shadraka, Meshaki, Abednego walipoonyesha msimamo wakasema hatutaabudu. Mfalme akawaita
faraga, tena akawaingiza VIP. Jamani, jua ninawapenda. Sasa sikilizeni, kwa nini kuzua maneno makubwa? Mtakaposikia zomali, mkisikia redio tena sujudini, na mtakapopuuza mtatupwa saa hiyo hiyo kwenye tanuru la moto.
Na ni Mungu yupi atakayewaokoa
na mikono yangu?
Jamaa ikasemaje? Sikia mfalme, katika hili hatuna haja ya kujibizana na wewe. Mungu tuliye naye hata kama asipotuokoa bado hatuko tayari kuabudu. Ndio maana wapendwa, usikae kanisani kwa sababu ya mahitaji. Kaa kanisani kwa sababu Yesu ni Bwana. Ametenda hajatenda bado ni Bwana. Nimefunga, nimeomba miaka miwili hajanijibu, bado ni Bwana. Bado nitaendelea kumpenda. Simpendi Mungu kwa sababu amenipa gari, amenipa nyumba. Hapana, nampenda Yesu kwa sababu ni Mwokozi wa maisha yangu. Mijamaa ikasema, mfalme, hatuko tayari. Sikiliza, baadaye walipotupwa kwenye moto, ule msimamo Mungu wao akaheshimika. Mfalme yule yule akatangaza kwenye vyombo vyote vya habari, kuanzia leo kwenye nchi yangu Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa Shadraka, ni Mungu wa Meshaki. Wow! Mpige Yesu makofi jamani, mpige basi na makofi Yesu huyu. Karabashaka. Oh! Kama ubarikiwi na barikiwa mwenyewe, potelea pote. Msimamo utamheshimisha Mungu wako. Pale ofisini kwako utakapoonyesha msimamo, sipokei rushwa, siko tayari kufanya hiki, baadaye watu hawataelewa mwanzo wako, ila wataelewa mwisho wako. Mchungaji, ubarikiwe sana. Ulionyesha msimamo na Mungu wako ameheshimika. Kwenye maisha bila msimamo utakufa kabla ya kufariki. Yule nabii alikufa kabla ya kufariki. Unajua kuna kufa kabla ya kufariki. Yule nabii ilikuwa bado, yani kufariki ilikuwa bado, ila akafa kabla. Yesu asifiwe. Kama huna msimamo, Mungu wako hawezi kuheshimika. Leo tunasema Mungu wa Meshaki, Mungu wa Shadraka. Hawa vijana walionyesha msimamo. Danieli Mungu wake akaheshimika. Mfalme akanena akasema, Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima. Alionyesha msimamo Danieli, akasema bora nitupwe kwenye tundu la simba ili tu Mungu wangu aheshimike. Huyu nabii Mungu wake alizalauliwa, Mungu wake hakuheshimika. Kipengele cha pili, kwa nini tuonyeshe msimamo? Acha niishie cha pili tu. Kwa nini tuonyeshe msimamo? Kipengele cha pili, kutompa nafasi nabii mzee. Tunaonyesha msimamo ili kutompa nafasi nabii mzee. Yule nabii kijana kama angelionyesha msimamo, hangempa nafasi nabii mzee. Hebu sema kutompa nafasi nabii mzee. Yeye tu angeonyesha msimamo. Maanake nabii mzee ukimpa nafasi tu umeisha. Nabii mzee ni nani? Nabii mzee sio mzee wa umri, ni Mkristo aliyechoka ambaye yuko makanisani, kazi yake ni kurudisha watu nyuma. Huyo ndio nabii mzee. Au muda wangu umeisha? Hata Simba akifungwa huwa wanapewa dakika 8. Na mimi nipende dakika 8. Narudia. Hebu sema kutompa nafasi nabii mzee. Leo makanisa mchungaji wako manabii wazee. Anaweza akaja mtu hapa ameokoka, amehamia mkoa mwingine, amekuja hapa amejitambulisha, yuko moto kwenye utoaji, kwenye ibada. Ghafla baada ya wiki moja anakutana na nabii mzee. Kwenye Double K wako manabii wazee. Anakuambia tulia wewe, mimi ni nabii kama wewe. Hapa tumeanza ile kanisa mwaka 94, nabii mzee. Mtu anaokoka. Kanisani kwangu alikuja mama moja.
Mwaka juzi yule mama siku amekuja amekaa wiki moja tu, tulikuwa tuna changizo la kupanua uwanja tununue nyumba pale. Nikahubiri ujumbe wa kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu. Yule mama akasema pale pale, akainuka akasema saa 6 mchungaji nitaleta milioni 1. Si ilikuwa milioni 2, si moja, kati ya 2 au 1. Yaani bado ana wiki moja. Saa 7 akasema naombeni akaunti ya kanisa, akaingiza kwenye akaunti milioni. Siku mbili tatu nikaenda kumtembelea nyumbani kwake, nikamkuta mama yuko na mama mmoja. Akasema tayari ameshadakwa na nabii mzee. Yaani kuna watu tu ukiona wamejenga urafiki na fulani, ujue kwisha habari yake. Yule mama baada ya miezi 5 au 4 tena nikahubiri ujumbe ili tena tufanye kitu fulani. Mama nikaanza na 100,000, ananiangalia tu. 50,000 mpaka 10,000 ya kutoa. Na ana miradi mikubwa. Tayari alidakwa na nabii mzee.
Kuwa na msimamo.
Nabii mzee ni Mkristo aliyechoka. Leo makanisani kuna Wakristo mbinguni walishaahirisha. Wapo kuwavunja watu moyo. Jamani, Pastors Day, kwani sisi hatuna matatizo? Nabii mzee. Jamani, kutegemeza wachungaji, kuna manabii wazee.
Onyesha msimamo. Na makanisa mengi leo
yamekufa. Kitu ambacho kimewaua watu ni manabii wazee. Ashukuriwe Mungu, hapa Shinyanga hiyo roho haipo.
Kuna watu yani wao kwenye wokovu wanajihesabia miaka. Sisi hapa, mimi hapa tangu mwaka 95. Sawa, 95 neno hatulizoi. Uwe ni wa mwaka 80 hapa, ila wewe unaweza ukawa hapo ulikuja mwaka 80 ukawa nabii kijana. Maana kati ya nabii, tofauti ya nabii kijana na mzee ni hii hapa. Nabii mzee yeye Mungu alishamwacha. Nabii kijana bado anatembea na Mungu. Je, wewe Mungu alishakuacha au bado unatembea na Mungu?
Oh. Angekuwa Mwakasege angesema hivi, unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Nenda kwenye Biblia yako. Nabii mzee. Kuna watu leo mchungaji, hata kwa wachungaji tuna manabii wazee. Kwa wachungaji tu. Kwa nini nasema hivyo? Mimi hilo kanisa nimejenga pale Tabora, nitoa sadaka mwenyewe. Niliuza gari Prado. Walinifuata wachungaji, shauri yako. Wewe mwenyewe unashuhudiaga ulikuwa na hali mbaya, Mungu amekupa gari, unajenga kanisa kwa hivi, unajua TAG wewe? Nabii mzee.
Nikamwambia TAG sijui, namjua Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ukimjua Mungu wa Ibrahimu, manake ni Mungu wa ahadi, ni Mungu wa maagano. Oh, hajawahi sema uongo, atatenda. Karabashaka. Onyesha msimamo ili usimpe nafasi
nabii mzee. Kuna watu leo tunawapokea makanisani, ni watu wazuri, watu wana kiu ya kumtumikia Mungu. Utashangaa tu huyu mtu anaanza kuisha taratibu, kakutana na nabii mzee. Wewe ndoa yako ina miezi 6, ndoa yako ina miezi 3, afu rafiki yako unakutana na rafiki yako ambaye yeye kwenye ndoa nabii mzee, ambaye yeye wanaume wote anaona umbwa mpaka na sisi.
Angalia marafiki.
Maana kuna mtu mwingine amefunga ndoa mwaka huu, mwaka jana mwezi wa 10, alafu rafiki yake ni yule ambaye anasema wanaume wote ni mbwa. Eti mchungaji paka wewe, eti paka na wewe na mimi ni mbwa. Punga mkono wako namna hii. Sikiliza, 2025 mambo ya kuzingatia ni mangapi? Neno la Mungu, msimamo. Basi tusimame. Inua mikono yako juu pale ulipo.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, Bwana yantaraboshaka. Ila tu mikono yako juu. Kandaraboshaka raboseke.
Yanawezekana.
Oh, alipo Bwana, po Bwana, yote
Alipo yote yanawezekana.
Oh,
Alipo
Bwana yanawezekana.
Yanawezekana.
Oh, yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
Oh, alipo Bwana kanda rabosha.
Yanawezekana.
Oh, yote
Yanawezekana.
Oh, yote
Yanawezekana.
Oh, alipo
Bwana yanawezekana.
yana Oh, yote
Yanawezekana.
Kuinuliwa.
Yanawezekana.
Oh, alipo
Bwana yanawezekana.
Rabo shaka rabo shaka.
Yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Rabo shaka rabo shaka. Nataka niombe na mtu mmoja tu. Hii ni Jumapili ya kwanza. Jumapili ya kwanza ni lango la mwaka. Ni lango la mwaka. Wewe unaosema hivi, nataka nitengeneze na Mungu. Yamkini nimekuwa na marafiki manabii wazee pasipo kujua. Yamkini nimekuwa na kutokuwa na msimamo. Yamkini nimelipuuzia neno. Yamkini nimelipuuzia neno. Nataka nitengeneze na Mungu, nianze na Mungu. Nianze na Mungu mwaka. Kama upo namna hiyo, mtu wa namna hiyo, pasipo kuona aibu wala kujiuliza, njoo nikuombee neema ya Mungu ya 2025. Unasema huenda nimelipuuzia neno, nataka umwaka nianze na Mungu vizuri. Alipo Bwana yote
Yanawezekana.
Alipo
Bwana yanawezekana.
Alipo Bwana,
Alipo Bwana yote yanawezekana.
Bwana yote Rabo shaka rabo seka rabo seka.
Alipo
Bwana